Vile kumpongeza CEO Madam Zubeda wa Simba, kuwapongeza technical staff ya Simba, kuwapongeza wachezaji wa Simba, kumpongeza Pimpin Kamara, amefanya kazi kubwa sana. Watu wanazungumza mengi, kila mtu anataja mchezaji wake, lakini kwangu mimi naweza nikasema Simba iko fainali kwa sababu ya Pimpin Kamara. Simba iko fainali kwa sababu ya wachezaji wengine, lakini zaidi kwangu Simba iko fainali kwa sababu ya Pimpin Kamara. Na ndugu zangu wa Sanga na Bipu M15, niliwahi kusema na nitasema, Simba ni tofauti na Simba zilizopita.
Simba ni tofauti
Na Simba zilizopita. Simba hii ni tishio.
Simba hii Dosa,
Simba hii ni ya kuogopwa.
Naomba urudie mwanzo.
Simba hii ni tishio brother. Mbona nataka nirudie? Simba hii ni ya kuogopwa. Na nikiri na niseme Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Dosa, naomba urudie unachokizungumza.
Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Na Simba ni timu bora Tanzania.
Na Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika. Moja, kaangalieni vizuri. Moja ya timu ambayo imecheza mechi nyingi kwenye mashindano ya CAF Champions League. Moja ya timu ambayo imecheza mechi nyingi kwenye kombe la shirikisho bila kuruhusu goli, basi unaweza ukamtaja Simba Sports Club. Kocha bora, timu bora, kipa bora. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamedeserve kuingia finali. Kwangu mimi Simba wana deserve kufanya zaidi walichoingia finali.
Finali.
Tunapongeza sana sisi kama Watanzania. Lakini vile vile fursa hii nitumie sana kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana.
Dosa, kabla tujafika huko kwa Mama Samia Suluhu Hassan, natumai tutazungumzia na tutamgusia. Simba hii imeingia fainali. Pengine kuingia fainali kwa Simba, umeutazama mchezo dhidi ya Stellenbosch. Kuna nyakati zilikuwa refali ni kama wanasema ukubwa wa Simba ndio uliowapeleka fainali. Ni kweli ukubwa wa Simba ndio uliopeleka fainali baadhi ya matukio yaliyotokea mchezo dhidi ya Stellenbosch, mchezo wa mwisho?
Ya, nilisema na nilizungumza na wewe nakumbuka.
Of course.
Simba dhidi ya Stellenbosch ni sawa sawa Simba na Namungo. Simba na Stellenbosch ni sawa sawa Simba na Ihefu. Hakuna kinachotarajika kufanyika zaidi ya hiki kilichofanyika. Haiwezekani Simba inacheza na Sevilla alafu ukasema Simba unampa nafasi ya kushinda kuliko Sevilla. Brother, licha ya historia ya timu, lakini ubora unachangia. Hauwezi ukafananisha ubora wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Hauwezi ukafananisha historia ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Huwezi ukaweka sawa ukubwa wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Huo ni uongo. Stellenbosch ilikuwa anahitaji miujiza dakika 90, lakini sio ubora wa dakika 90. Sawa sawa.
Sahihi.
Stellenbosch ilikuwa anahitaji miujiza ya dakika 90, sio ubora wa dakika 90. Simba amekwenda kudhihirisha ubora wake. Simba amekwenda kudhihirisha ukubwa wake ndani ya dakika 90. Ni ajabu kumuona Mtanzania, ni ajabu kumuona mtu anayetokea Tanzania alafu anakuambia alichokifanya Simba ni kitu cha kawaida. Kwangu mimi ni historia kubwa kwa Watanzania.
Kitu cha kawaida kivipi Dosa?
Kuna watu wanaamini kwamba hiki anachokifanya Simba ni jambo tu la kawaida.
Kuna watu wanaamini?
Hiki alichokifanya Simba ni jambo la kawaida. Lakini watu wenye akili timamu wanaona. Usisubiri mtu afe ndo msifie. Leo Dosa anazungumza, yupo hai, thibitisheni ubora wa Dosa. Leo sijafa Dosa, nadhibitisha ubora wa Simba. Vipo vilabu vingine ni bora, lakini 24 25 nitakuwa mtu ajabu nikasema Simba Sport Club haina ubora.
Ni nyakati za Tanzania unachokimaanisha kuusifia ubora wa Simba hivi sasa?
Ni wakati wa Tanzania kuonyesha uzalendo.
Ni wakati wa Tanzania
Kuonyesha uzalendo, kusifia vya kwetu. Ni aibu. Kijana wa Kitanzania nakwambia mimi sioni chochote alichokifanya Simba. Ni aibu. Kijana wa Kitanzania nakwambia mimi alichokifanya Simba hata wengine washafanya. Sawa.
Kwa kwamba ni marudio, hakuna kitu kipya.
Sawa, Simba amelevel scoreboard. Lakini ukienda kwenye historia inakwambia 1932 Simba kacheza hii hatua finali, inamaanisha.
Of course, 193.
Si ndio vizuri?
Sahihi.
Lakini wenyewe wana historia wanakuambia miaka 32 Simba hajacheza hatua nusu fainali. Sawa? Mwaka huu wameingia. Kwa hiyo Simba amekwenda kurudia kitu ambacho aliwahi kukifanya 93. Kama Namungo nao wanaweza wafanye. Kama wana Mangushi nao wanaweza wafanye.
Kama Young Africans.
Shida yako ndio hiyo. Nimetaja Namungo. Namungo zikacheza mashindano haya.
Of course.
Si aliingia makundi, arudie kuingia.
Na Young Africans alicheza.
Shida yako wewe mpaka utaje Yanga. Ndio shida yako tu. Mimi nimetaja Namungo, sikacheza.
Kacheza.
Makundi sikacheza.
Ndio.
Biashara sikacheza.
Ndio.
Azam sikacheza.
Na Young Africans amecheza.
Yanga Afrika alikwenda kufungua njia ya watu kurudia mambo waliyofanya. Hatuwezi tukadharau ubora wa Yanga 2023. Hatuwezi tukadharau historia ya Yanga aliyoonyesha 2023. Lakini Simba naye amekuja kukambaki, ingawa Simba alishawahi kucheza hizi hatua.
Dosa Fabrice Luamba Ngoma aliibuka na kusema kwamba hawataki kuwasikia tena Young Africans, ni kama alipiga kijembe akasema hawataki tena kuwasikia Young Africans wakizungumzia kufika fainali. Simba imefika fainali na akasema tunabeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Ngoma amewataja Young Africans. Ni kwa nini Ngoma amewataja Young Africans? Na kusema kwamba Simba hivi sasa ndio klabu bora barani Afrika. Ngoma ni amewataja upande wa pili, nikasema nikuulize hili, kwa nini Ngoma amewataja Young Africans? Na amewataja akiwa na bashasha sana kwa furaha iliyozidi.
Ya, inawezekana Ngoma kitendo cha Yanga kucheza fainali ya shirikisho 23 kilimuumiza sana. Na sio Ngoma tu. Simba nzima iliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Watanzania wengi baadhi yao waliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Lakini alichokifanya Ngoma ni kufikisha salamu mtaa wa pili. Sisi kama wana Yanga tumezipokea salamu za Ngoma. Lakini Ngoma anatakiwa kuwahakikishia wana Simba. Ngoma anatakiwa kuwahakikishia Watanzania kwamba wao ni wakubwa kuliko timu nyingine, wabebe ili kombe. Kwa sababu Ngoma anakuja Simba, Simba imeshacheza fainali. Ili Ngoma maneno yake adhibitishe kwamba hataki kuwasikia tena Yanga, si ndio?
Of course.
Ili Ngoma adhibitishe kwamba hataki tena kuwasikia Yanga, basi aipambanie timu yake kuhakikisha tarehe 25 nchi kama ya Tanzania, Simba Sports Club inanyanyua ubingwa wa Afrika.
Dosa, tuzungumzie baadhi ya wachambuzi ambao waliongelea Simba na kusema kwamba nafasi ya Simba ni ndogo sana kufika nusu fainali, na Simba hii ambayo ilitabiriwa sio hiki ambacho kimetokea. Tugusie maneno ya baadhi ya wachambuzi Dosa. Tulizungumza mengi sana kuhusiana na Simba. Wachambuzi kwa namna walivyoiongelea Simba na Simba ilipo hivi sasa.
Ifikie wakati Wizara ya Sheria na Katiba ipeleke mapendekezo haya. Kwa sababu unamuona kabisa kijana wa Kitanzania lakini anakosa uzalendo. Mimi niliwahi kuwasikia wachambuzi. Mchambuzi mmoja
Ngoma ni amewataja upande wa pili, nikasema nikuulize hili, kwa nini Ngoma amewataja Young Africans? Na amewataja akiwa na bashasha sana kwa furaha iliyozidi.
Ya, inawezekana Ngoma kitendo cha Yanga kucheza fainali ya shirikisho 23 kilimuumiza sana. Na sio Ngoma tu. Simba nzima iliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Watanzania wengi baadhi yao waliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Lakini alichokifanya Ngoma ni kufikisha salamu mtaa wa pili. Sisi kama wana Yanga tumezipokea salamu za Ngoma. Lakini Ngoma anatakiwa kuwahakikishia wana Simba. Ngoma anatakiwa kuwahakikishia Watanzania kwamba wao ni wakubwa kuliko timu nyingine, wabebe ili kombe. Kwa sababu Ngoma anakuja Simba, Simba imeshacheza fainali. Ili Ngoma maneno yake adhibitishe kwamba hataki kuwasikia tena Yanga, si ndio?
Of course.
Ili Ngoma adhibitishe kwamba hataki tena kuwasikia Yanga, basi aipambanie timu yake kuhakikisha tarehe 25 nchi kama ya Tanzania, Simba Sports Club inanyanyua ubingwa wa Afrika.
Dosa, tuzungumzie baadhi ya wachambuzi ambao waliongelea Simba na kusema kwamba nafasi ya Simba ni ndogo sana.
Kufika nusu fainali na Simba hii ambayo ilitabiriwa sio hiki ambacho kimetokea. Tugusie maneno ya baadhi ya wachambuzi Dosa. Tulizungumza mengi sana kuhusiana na Simba. Wachambuzi kwa namna walivyoiongelea Simba na Simba ilipo hivi sasa.
Ifikie wakati Wizara ya Sheria na Katiba ipeleke mapendekezo haya, kwa sababu unamuona kabisa kijana wa Kitanzania lakini anakosa uzalendo. Mimi niliwahi kuwasikia wachambuzi. Mchambuzi mmoja